Na kuambiwa ving'arisha ng'arisha.
Yeah.
Maisha hayo sasa. Hata waliokuwa ndoa wenyewe saa zingine wanashindwa kuvifua hivyo.
Kufua si ngumu.
Ngumu hino. Ngoja ukuje uolewe na mwanaume yule ambaye haelewi.
Eh.
Ati dakika 2 hapo umeacha hapo nguo zinchafuka kwa kupiga mabunda. Maisha ya ndoa si rahisi.
Kwani wewe umeoleka?
Si mimi wewe bwana, heshima muhimu.
Eh.
Kuoleka wapi? Ni mwanaume dume mimi, usinione hivi. To hata wanawake wanne sisi twaruhusiwa na dini za Kiislamu. Nakwambia msimu wa baridi kama huu uje basi unketi eti. Ati mwanaume anatoka kula na hasira zake alafu nawe ndo sasa ndo hutaki. Si vizuri. Kufanyia mambo huyo.
Kwani ni lazima?
Lazima mwanamume wako utamwacha vipi na kibaridi kimpige? Wewe penda kupeana basi. Ninakwambia tena kwa taarifa yako. Peana kabisa. Hata mimi siku moja nikaja eti na kuitisha hivi vile tunzoeana. Nisaidie.
We mwanangu, Melody, unaosha ama unasikia story gani hizo?
Ah, sinaosha.
Anaosha huyo.
Mwanangu vipi we mwanangu wapiga story na mtoto wa shule sehemu yeme?
We tutaongea, wewe sitaongea.
Nakuuliza we mwanangu, mbona iwapiga story na huyo mtoto wa shule? Mambo ya ndoa iwaleta kwa mtoto mdogo kwa nini aise?
Sasa huyu wewe sitaongea huyu.
Mbona iwaleta mambo ya mapenzi ya baridi kwa mtoto wa shule? Kaja kupatia mimba hapa utamlea.
Mwambie.
Alikuwa
Mimba gani?
Utamlea mtoto?
ananipigia story.
Story gani anakupigia ya baridi? Wewe ni mtoto wa shule na umekazana kusikia una enjoy. Hey, hey, kwani ni lazima? Kwani ni lazima?
Hivi kwani baridi haiko Nairobi hii?
Lazima gani? Swali nyeti ya kuuliza wewe, mbona iwasema story nyingine? Wewe kila saa umbea umbea umbea.
Nasema huu mwezi wa 8 unakuwa na baridi huno.
Wabaridi si upige na mtoto wengine, hiyo ndio unakujanga kupiga na bibi yangu hapa.
Ama
We kama iwataka watu iwasema, usije kaleta virugu hapo.
sitaki mwanafunzi mimi, sitaki mwanafunzi.
Huyu mtoto yualipa school fee, we iwataka kuambia mambo ya baridi.
Halo. Kumbe hata alikuwa na ugomvi wake huyu eti.
Hauna story ya kupiga. Hakuna ugomvi, hauna story.
Mwanaume wamsikiza huyo.
Mwanangu, hauna story wewe mwanangu.
Wamsikie.
Hauna story.
Mbona ongelesha mwanaume mwenzako kama anketi chini?
Mbona useme, mbona umbea kila saa kupiga na watoto watu?
Mbona washika hiyo?
Mimi naenda kibarua na linda huyu na nini?
Hali hatari.
Sitaki michezo kwa mtoto ya wenyewe.
Basi mtoto mwenyewe yuambiwa nini?
Usije kampatia mimba hapa kasema kameshika kumechipa mimba.
Kwani mtoto mdogo huyu?
Huyu ni mtoto mdogo yu college. Yu shule ya chekechea.
Alo. Mwanamke mzima huyu.
Heshimu dini, heshimu dini wewe.
Wewe dini siingie hapa.
Usiheshimu dini, wacha kutongoza mtoto mdogo.
Usiwahi leta dini kwa vitu kama hivi.
Mbona wakatongoza huyu?
Dini yenyewe turuhusu.
Mbona kwatongoza?
Mimi namtongoza mimi. Mambo ya baridi imeingilia wapi na kutongoza tena?
Kila saa nasikia mnapiga story hapa na bibie ya wenyewe. Kila saa na mtoto ya dada yake.
Makinika mwanaume bwana.
Ikija kasapata mimba hapa, mimi ndio mama yako kaniletea zogo.
Mambo madogo.
Mama yako kaniletea zogo. Usije kuleta umbea hapa.
Basi kama ni hivyo.
Hapa ni Nairobi, watu you are busy bwana.
Mwanangu mimi. Wewe wacha mimi niende zangu.
Enda katafuta kibarua kwa industrial area hiyo. Wacha kuleta hiyo ni.
Mwanaume kila mara kugombana, wagombana, wagombanishwa na nini?
Hakuna hiyo bwana.
Alafu unshika cha ajabu zaidi unshika hii.
Nagombana nagomba nini? Mimi naiwagomba wewe.
Wewe siku utakuja kukata watu wewe.
Yua wagomba mtoto mdogo, yuwagomba mtoto mdogo. Yuwasema yuwagombana. Mbona yuwagomba mtoto mdogo?
Mtoto yupi huyu? Hebu mwangalie.
Mbona huyu story gani? Si upige story na wamama wenzako huko. Wamama wakubwa wa marika zako. Wacha kanileta vitu bwana.
Wanita mama nini? Wanita mama mimi eti.
Na mimi nakuita wewe, mbona wapiga mdomo kila saa na mtoto mdogo huyu? Ujue msisi yuwaenda kibarua kulipa school fee.
Mimi sifanye dhambi mbele wala watahala, sifanye dhambi kabisa.
Utamchipukiza mimba hapa kwa mchipukiza mimba. Hakuna.
Mimi huwezi nigeuza mwanamke nikakubali.
Sipendi. Chagua story muhimu ya mtoto mdogo na mtu mkubwa.
Cheki kwa taarifa yako, sina neno na huyo mtoto.
Hakuna taarifa.
Kama ni hivyo basi naye pia sikanyage kwa watu, akae huku huku, akae huku huku.
Ndio nimekuleta. Nako nyaka kwa wakanyaga kwako. You are na nyumba, you are na nyumba.
Iwaja nimfunze Kiswahili.
Wewe you ishi na mtu anaishi na mwingine, you are na nyumba wewe.
Wewe ushainiona wewe.
Wewe ishi na yule Abdalla pale.
Yule waingia kutoka, yule waingia kutoka.
Abdalla yuaenda kazi, wewe yuakuja hapa ni wacha kuniletea vurugu.
Sasa ya kuhusu na nini? Vitu vya boma za watu vya kuhusu na nini?
Wewe badala uoshe manguo umeletea mwingine kiti ati usikie utamu.
Sasa ananipigia story tu.
Hujaisikia Kiswahili ya mwanangu.
Bwana usimbembeleze sana huno.
Unadhani ni rahisi?
Mwanaume hana lolote, mwanaume bwege.
Kwenda huko bana. Kapeleka nyuma yako huko, kaleta zogo huko.
Bwana usinitukane wewe, usinitukane wewe.
Mimi nitakwambia.
Kwa na heshima. Kila siku watukana tukana.
Heshima mtu sio mtumwa, heshima sio mtumwa.
Mwanaume aina gani huyu bwana?
Yuakuja hapa kila saa ni nini nini unataka kupewa chakula.
Kwa hivyo tusioe kwa ajili yako.
Kwenda huko mwanangu.
Tusioe kwa ajili yako.
Fanya mfanyo kabla mfanyo haijakufanyikia. Hii ni Nairobi, enda katafuta kazi industrial area.
Halo.
Hiyo ni ujinga gani unafanya? Sasa ukakiongea Kiswahili unadhani atakupeleka mahali?
Ilikuwa story.
Story gani anakwambia mambo na baridi na joto na umekaa hapo na nguo ya white? Sasa umevaa mpaka nguo yenye unavaa uende nayo shule unamsikia. Si ufocus na masomo. Lazima uanze sahihi mapenzi.
Si focus na masomo. Mimi mama yako amekuleta hapa, wewe ni sister ya bibi ya sister ya Lenza, mtoto ya sister ya Lenza. Badala uende kazi tunaenda kibarua, umeanza na mwanangu. Huyo usimuulize mbona ametoka Mombasa, ako na nini? Si waishi na brother yake pale. Ukisikia Kiswahili umeitwa mwanadada sasa unadhani unapendwa. Haukukuja hapa kuleta kisirani. Sasa umevaa msikati uko na selete unaonyesha mwanangu, unaonyesha mwanangu. Kila saa oh, you are leta zogo, you are leta zogo. Badala uoshe hata huko kwa bathroom, mbona uoshe hapa? Mimi hiyo michezo sitaki. Kama unataka kuishi hapa, ishi na rules of law. Mimi sipendi hiyo michezo.
Sawa, nimesikia.
Mimi nikikwambia vitu fanye hutaki kufanya. Huyo mwanangu naye umeshaanza kucheka na yeye. Nikikwambia vitu kidogo umeshaambia mama yako. Mimi sipendi hiyo kisirani. Nisiwahi kukupata na mwanaume hapa. Mimi nimekuambia si kila saa oh, you are nini? You are naleta joto, you are naleta joto. Si ungoje umalize shule ndio uanze mambo ya joto. Mambo ya mapenzi umeanza mapema na semester umerudia. Mimi sipendi hiyo mchezo yako.